Katika mahojiano na kituo cha televisheni ya taifa nchini Msumbiji, TVM, Rais Nyusi amesema maafisa wa ngazi ya juu wa utawala wake bado wanajaribu kuthibitisha vifo hivyo ambavyo vinaaminika kutokea kufuatia shambulizi la Alhamisi wiki jana na kutwaliwa kwa makao makuu ya wilaya ya Macomia. Tangu mwaka 2017, kundi hilo la wanamgambo limesababisha maafa na uharibifu mkubwa wa mali katika eneo lenye utajiri mkubwa wa madini kaskazini mwa nchi hiyo ambako zaidi ya watu 1,100 wamepoteza maisha yao kwa mujibu wa takwimu zilizotolewa na shirika linalofuatilia matukio ya kivita la ACLED. Zaina Asman, mmoja wa wanakijiji, anaeleza.
Birabo kaimara karo.
Washambuliaji walitokea ghafla na kuchoma nyumba yangu. Sasa tumebaki bila chochote. Hivyo ndivyo tunavyoishi kwa sasa.
Wanajihadi hao wameongeza ujasiri wao katika kipindi cha miezi miwili iliyopita na hata kuanza kushambulia na kuharibu miundombinu muhimu zaidi kama vile majengo ya serikali, mabenki na pia kupora fedha. Sasa wameingia mijini kama sehemu ya kampeni yao ya kuunda himaya yao ya Kiislamu. Wanamgambo hao waliwazidi nguvu maafisa wa jeshi la serikali wiki jana na kutekeleza shambulizi dhidi ya wilaya ya Macomia majira ya asubuhi. Vyanzo vya habari vilisema kwamba ingawa makampuni ya kibinafsi ya kutoa huduma za kiusalama yalituma usaidizi kutoka Pemba hadi Macomia katika juhudi za kuwafurusha wanamgambo hao, ilikuwa ni vigumu kudhibiti hali hiyo kwa sababu hakukuwa na maafisa wa kijeshi katika eneo lililoshambuliwa. Licha ya Rais Filipe Nyusi kutoa ahadi kadhaa, sio polisi wala jeshi ambao katika siku za karibuni wamepata uungwaji mkono kutoka kwa makampuni ya kibinafsi ya kulinda usalama wamefaulu kukomesha mashambulizi kama hayo. Katika kila mji wanakofanya mashambulizi, wanamgambo hao hupandisha bendera nyeusi yenye maandishi meupe kwa lugha ya Kiarabu, bendera sawa na ile ya kundi la Islamic State. Baadaye huwa wanaondoka na kuingia misituni na kuacha uharibifu mkubwa. Kufikia sasa takriban watu 200,000 wamelazimika kutoroka makwao, huku pia wasiwasi ukiendelea kuongezeka kwa makampuni ya nishati yanayofanya operesheni zake katika eneo hilo. BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika.